Karibu, karibu, karibu.
Ikiwa ishara ya mwamko mpya kati ya viongozi wa kaunti ya Machakos, Rais Kenyatta aliongoza hafla hiyo akiwarai wenyeji kujiepusha na siasa za mgawanyiko, msimamo unaonekana kukumbatiwa na Gavana Alfred Mutua na baadhi ya wabunge.
Na baada ya miaka michache tutakuwa na uchaguzi tena, wananchi watakuwa na uhuru wa kuamua, na vile wamesema hapa, kama wakichagua tena waseme basi hatutaki wewe Uhuru, tunataka mwingine. Faida tujue ya kwamba nafasi ile Mungu alitupatia, tujue yale ambaye tumeweza kuyatenda na tumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hiyo. Wale wengine wakuja waendelee na tuwaunge mkono.
Unajua, wacha nikwambie polepole wasisikie. Unajua kuna watu walisema Uhuru akija huko si unajaribia kisiasa. Mimi nikashindwa kulete rais wetu hapa ni kuharibu siasa. Si rais anakuja na mali ya kupatia watu wangu barabara na vitu vingine ndio tuende mbele.
Mbunge wa Mavoko Patrick Makau, ambaye kwa muda mrefu hawajapatana na Gavana Mutua, akieleza nia yake kuridhiana na gavana kwa minajili ya maendeleo.
Na mimi naona Dr. Alfred amesoma kutoka kwa rais, akaendea wengine kama mimi, akatuleta tufanye kazi pamoja, kwani maendeleo haezi kuja na marumbano.
Sisi kama Wakamba, vile umeelezwa, hatutaki kelele mingi. We want to partner with you, tufanye mambo ya maendeleo. Kitu muhimu nataka kukuuliza ni kwamba we miss you.
Hafla ya leo inajiri wiki chache tu baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutoa onyo dhidi ya viongozi wasaliti wa Wiper.
Kwa hivyo hiyo voices tunafanya, it will cost us dearly in terms of development, because even as the president sits up there, doesn't matter any president of the day, yule yuko, yule atakayekuja na mwingine hata hajazaliwa, akiona mmekaa hivi, wewe unasema hile, mwingine anasema hile, basi mtakuwa tu, tutabaki pale, watu wale wengine wakiendelea kupata maendeleo.
Miaka 3 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, migogoro ya kisiasa imedhihirika baina ya viongozi kutoka eneo la Ukambani, lakini sasa ushirikiano mpya baina yao na vilevile na serikali ya kitaifa inazua maswali kuhusu ni matunda yepi yatazaliwa ifikapo mwaka 2017. Awali ilitarajiwa rais angezuru kaunti ya Kitui pia, lakini ziara hiyo ikafutiliwa mbali baada ya baadhi ya viongozi kujiepusha na shughuli hiyo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Machakos.